Yesu asifiwe. Si tumekuja kwa maombi? Naomba munisikilize. Kwanza ni kuwashukuru our clergy. The message you have heard today on how not to be correct, politically incorrect, is a very powerful message. Mimi nilihisi kwa roho yangu, because the Bible tells us where two or three are gathered in his name, he is in the midst. Wangapi wanaamini Yesu mwenyewe ako hapa? Kwa hivyo hakuna nafasi ya shetani kutoka hapa, kwa sababu wale wengine walikuwa wanakitarajia ukisikia Azimio tunakutana, kutoka hapa ni kupora maduka ya wananchi, wataangukia patupu. Tutatoka hapa kwa heshima. Wangapi wanasema tutatoka hapa kwa heshima yetu? Because you cannot come before the Prince of Peace, who is Jesus Christ of Nazareth, and go out and do violence. It cannot happen. Kwa hivyo, kwa heshima of our clergy team, kwa heshima yao, hata kama ulikuwa na shetani mahali kona fulani kusema utapitia duka fulani, leo wape hawa heshima na Yesu mwenyewe, na shetani atakuwa ameshindwa. Wangapi wanasema tutatoka Jeevanjee kwa umoja, kwa amani tupu? Kwa hivyo this is it, a struggle. If this struggle is going to come to its ultimate conclusion, there must be serious discipline. Discipline, nidhamu ya hali ya juu. Hapa huyu ndugu Raila na my sister Martha na timu yote hii, ukiangalia vile Seneta Ledama alitupwa juu akiumizwa kwa sababu ya haki ya wananchi wa Kenya. Lakini namshukuru, nampongeza sana. This Wajackoyah must have been a very serious presidential candidate. You know what they do? Si unaona, nasikia First Lady wa Biden anakuja Kenya, akija tumkaribishe na tumwambie tuna njaa, sio? Lakini yeye wanaweka decoy. Ukitaka president wa America vile Obama alikuwa huko, alikuwa na decoy. Sema decoy. Huyu Wajackoyah was serious. He had a decoy. Ako na decoy. Ukimgonga huyu unasema ni Wajackoyah, Wajackoyah anaenda. This man anaweza kuleta revolution ya ajabu. Kwa hivyo, and all of this ni kujitolea, kujitolea ili Kenya kuwe na amani. Mwisho, kumbukeni story ya wana wa Israeli. This morning, I looked at the book of Exodus, chapter 14. Naomba mnisikilize. The book of Exodus, chapter 14. Wana wa Israeli walimlalamikia Musa. Wakasema, Musa, yaani wewe sasa, walipoona Farao na anakuja na machariot na kila kitu, wakaangalia nyuma kabla ya Musa kuinua ile bakora na hili Red Sea ikagawanyika mara mbili, wakamuuliza Moses, yaani huko Misri unatoka tutoke, hakukuwa na enough graves, yaani makaburi ya kutosha, unataka tuje tuzikwe hapa na Farao? Musa aliwaambia hivi, my friends, kwanza stand still and see the salvation of God. Alafu akasema, unaona askari ya Farao, the Egyptians you see today, you will see them never, you will never see them again forever. Pigieni Yesu makofi. Na wende ukajaribu fafanue, what have I told you today? This is a struggle like no other. Tunataka amani Kenya hii. Sisi si watu wa fisadi. Sisi si watu wanaamini Kenya hii ni kampuni ya mtu. This is our motherland, as the preacher for the day reminded us. Kwa hivyo, my sister mother, tumpigie makofi. Kumbukeni bado tuko kanisani.